Baba yake alipotea kwa mazingira ya kutatanisha, na leo mtoto amepewa kesi ya kumuua mwanaye. Ni nini hiki kinaendelea, Mungu wangu?
Hodi.
Karibu. Karibu mume wangu.
Asante sana. Habari hapo?
Karibu. Nzuri mume wangu.
Nashinda salama, nashukuru.
Mimi sijambo. Kutoka hapo mume wangu.
Na kwema kabisa.
Karibu, huyu ndo mwanao uliyesema.
Ndio huyu mtoto wetu mkubwa.
Aha. Sawa, marhaba.
Shikamoo.
Karibu baba keti.
Asante, asante.
Karibu. Mume wangu, unatumia kinywaji gani?
Naam. Mimi naomba maji ya baridi au ya moto.
Aha. Na kijana wetu?
Juisi tu ya tunda sawa.
Tony mwanangu, kawachukua vinywaji. Umesikia kinywaji walichoagiza? Basi ndio.
Mke wangu, nimekuja hapa na mtoto wetu huyu
Abi mume wangu. Ndio.
kwa ajili ya kuwatambulisha ili afahamiane yeye na mdogo wake.
Ndio.
Manake mimi hapa nilipo umri umeenda. Nikisema nikuchukue wewe niwatambulishe wewe na familia yote, malengo yangu hayatafikia. Lakini nikimtambulisha huyu kwa mdogo wake na mdogo wake akamfahamu huyu, itakuwa imependeza zaidi. Wakati mimi sipo, huyu anaweza akawa ndio msimamizi wa familia hii.
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio mume wangu.
Nashukuru kama umenielewa.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Ndio.
Na pia ni jambo jema Tony kumjua kakake.
Vizuri sana. Na yale ambayo tumeshindwa sisi kuyafanya, mimi nina imani kabisa hawa watoto watayafanya vizuri na yataenda vizuri.
Naamini tutawaweka pamoja.
Ndio. Vizuri sana. Mimi ndio maana nikaona iwe hivyo kwamba tusitambulishane kati ya mke mdogo na mkubwa, lakini tutambulishane kwa hao watoto ambao wao ndio watakao kuwa wamiliki wa maeneo haya wakati mimi sipo.
Ni jambo la heri mume wangu.
Sawa kabisa. Mimi nashukuru kwa kunisikiliza na nimefurahi sana kusikia wewe unaona nasema umefurahi sana. Asante sana mke wangu. Ndio.
Na Tony pia alikuwa na huzuni muda mwingine, anajihisi yuko peke yake, ana mama tu.
Sawa.
Hivyo kapata ndugu yake, ni jambo jema. Sasa na yeye anafurahi kuona ndugu yake amefika nyumbani.
Ndio. Sawa.
Wewe Tony, mama, hiyo si ya ndugu yako, mbona unakunywa?
Ah, mwache mama, huyu ni mdogo wangu.
Lakini nitamnunulia.
Usiwaze mama.
Mwanangu Brian na mdogo wako Tony, mimi sijaja kuwakabidhi urithi au mali nilizokuwa nazo. Mimi nimekuja kuwakabidhi undugu. Nimekukabidhi huyu mdogo wako, umwangalie na umjali. Tony, nakukabidhi huyu kaka yako Brian, umheshimu, umpende kama unavyonipenda mimi. Umenisikia mwanangu Brian?
Naam baba.
Urithi ninao kukabidhi ni huyu mdogo wako Tony. Sio nyumba, sio magari, sio nini. Urithi huu ni mdogo wako huyu hapa Brian, huyu hapa. Ninakuomba sana, mwangalie sana mdogo wako, na Brian huyu akuangalie sana wewe. Tumeelewana Kiswahili vizuri?
Ndio baba.
Kwa hiyo mlinde sana mdogo wako na mdogo wako akulinde wewe. Tony mwanangu mpendwa, mimi leo nakukabidhi urithi. Urithi wenyewe sasa sio magari, sio nyumba, sio nini. Urithi wenyewe ni kaka yako Brian huyo hapo. Umemwona?
Ndio.
Utakapokuwa unaishi, unafanya kazi, unafanya chochote, mawazo yako na akili yako ni kwa kaka yako. Kaka yako akulinde na wewe umlinde kaka yako. Kaka yako akuangalie na wewe muangalie kaka yako. Tutaonana baadaye.
Sawa.
Mama, shikamoo.
Na habari za siku.
Salamu.
Karibu kae mwanangu.
Mama, mimi sijaja kukaa hapa.
Ndio.
Ila na maswali matatu ya msingi na ni muhimu sana. Naomba unijibu kwa ufasaha.
Ndio.
Baba ana wiki ya pili sasa haonekani nyumbani. Nimemkuta?
Nina muda sijamuona babako hapa nyumbani na sijui kinachoendelea kumhusu.
Mama, sijui umenisikiliza kwa makini. Mamangu, naomba nisikuvunjie heshima. Nimekuambia baba ana wiki ya pili hajaonekana nyumbani. Nimemkuta?
Nina muda sana sijaongea na babako. Sina habari zozote kumhusu babako. Mwanangu Brian, babako hayupo.
Mimi ninavyojua baba alinitambulisha hapa ni kwake. Sasa sio mbaya kuniambia kama yupo ndani kuliko kule tunamtafuta tujue alipo. Sasa mara yako ya mwisho kuongea naye ni lini?
Ni muda sana na sijui alipo.
Sasa nisikilize kwa makini. Ukipata mawasiliano yoyote kuhusu baba, naomba unijulishe haraka sana iwezekanavyo. Naomba niondoke.
Sawa mwanangu, karibu.
Ndugu wapi Tony? Wapi?
Katoka.
Akija mwambie nicheki upesi haraka iwezekanavyo.
Aya, sawa.
Mama, zingatia.
Nimekuelewa mwanangu. Na huyu ndiyo tegemeo letu. Kwa nini iwe hivi? E Mungu, onyesha njia na umsaidie huyu mtoto.
Kila ndugu, kila rafiki wameamini simulizi la mdomo mmoja. Nabaki nikimtazama kioo, nauliza nafsi yangu.
Kaka yangu, kwa nini hili litokee? Hivi nitawezaje kuishi bila kukuona wewe?
Kama shahidi wangu ni uongo wa damu yangu, ni wapi uso wako, e Mungu, unapopigwa mihuri juu ya
Basi hata nijue chochote.
Na mimi nachokuomba Tony, kwenye maisha yako, hakikisha kila siku unakuwa. Siku zote bahari hutoa uchafu katikati na kuusukuma pembeni. Kadri maji yanavyoongezeka baharini, ndivyo uchafu unavyozidi kusogea pembeni. Hivyo basi, na wewe kadri unavyokuwa, naomba ujinga na yale yote ya kitoto uyavue na uvae utu uzima. Familia zetu tumeachiwa sisi, na sisi ndo wanaume. Inabidi tupambane kwa ajili ya familia zetu.
Nadhani umenielewa mdogo wangu. Haya maisha yamejaa changamoto nyingi sana. Sasa mimi kaka yako nimeshaingia kwenye ndoa, na kama nimeingia kwenye ndoa ina maana majukumu yameongezeka Tony. Sasa sijui kama nitakuwa na asilimia zote 100 za mimi kuihudumia familia kama nilivyokuwa naihudumia mwanzo. Umekuwa sasa Tony, unaweza kupambana pia kwa ajili ya familia. Sijasema nitakuacha peke yako, hapana. Nitakuwa na wewe bega kwa bega, lakini kutokana na majukumu ambayo nimeingia, Tony, inabidi ujue kujisimamia sasa. Umekuwa mdogo wangu, inabidi ufanye kazi kwa bidii sana na tupendane kama baba alivyosema. Baba hayupo tena, na mpaka sasa hivi hatujui yupo wapi.
Ndiyo,
Iko wapi familia yako Tony?
mikononi mwangu.
Dogo, changamka au nikuingize kwenye maji. Maisha ni kupambana Tony. Wewe ni ndugu yangu, hutakiwi kuniacha. Inabidi tuhakikishe familia zetu zinakuwa mfano wa kuigwa Tony.
Mungu, nakuomba unisaidie. Najua kabisa kaka yangu hana hatia. Fanya jambo Muumba wangu, nipe njia.
Kila ndugu, kila rafiki wameamini simulizi la mdomo mmoja. Nabaki nikimtazama kioo, nauliza nafsi yangu, ni nani muuaji wa kweli? Hukumu.
Yangu, jikaze, acha kulia, twende tukampumzishe mtoto. Pole mwana. Basi jikaze, jikaze, twende tukampumzishe mtoto. Kulia, jikaze shogangu, jikaze, pole. Mwenyezi Mungu akutie nguvu. Jikaze shogangu, Mwenyezi Mungu akutie nguvu. Pole. Nyamaza, usilie, twende tukampumzishe mtoto. Basi basi,
Wewe si nimekuambia ukacheze kwa mwanae. Nimekuambia ukacheze kwa mwanae. Ah. Toka hapo kacheze kwa mwanako.
Hukumu ya haki ni ipi? Kama shahidi wangu ni uongo wa damu yangu, ni wapi uso wako, e Mungu, unapopigwa mihuri juu ya roho isiyo na hatia? Kwa nini mfano wako unafungwa kwa nira ya maneno ya udongo? Je, ni kweli tumeumbwa kwa sura yako, kama tunavunjwa na ndimi tulizoziumba sisi wenyewe?
Naomba tukae naye karibu maana atakuwa mawazo. Ni sawa inaumiza ndio, lakini ukiendelea kukaa peke yako
Haya uko karibu, lakini kuwa na kichwa inauma.
Inauma sana.
Jaribu kumsaidia, hakuna mtu zaidi yako wewe ambaye karibu. Yeye ndio kutia moyo mkuu. Hakuna kushauri.
Naomba usilie, jipe imani. Tulimpenda sana, lakini Mungu naye pia alimpenda. Naomba ujikaze, ujipe imani, pia umuombe Mungu akupe nguvu. Hapa duniani sote tutapita, hatuna jinsi. Umesikia Malecho? Usilie Malecho, unapolia na sisi unatuumiza. Tumeumia sana kwa Lecho, lakini hatuna jinsi, sawa?
Malecho, Lecho alikuwa rafiki wa mwanangu. Mwanangu kaumia pia, lakini jikaze, tuko hapa pamoja na wewe. Usipende kujifungia ndani Malecho.
Mwanangu, usipende kukaa ndani peke yako. Sisi tupo, usijihisi mpweke, sawa?
Mwamvita, kaa na rafiki yako karibu. Chochote kitakachotokea tunaomba tujulishe.
Sawa, nakuelewa.
Naomba umchukue mpeleke ndani.